Na Mwana Steam TV, Mwana Sport. Karibu Mwana Steam TV katika meza ya kimichezo. Siku ya leo tunataka tuende tukaangazie mazoezi ya timu ya Dar es Salaam Young Africa ambao wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali baada ya kuifunga Azam FC kwa goli 2-0, magoli ambayo yaliingia dakika za mwishoni kwa goli ambayo lilifungwa na Stephane Aziz Ki aka Maufunguo pamoja na Clement Mzize, huyu ambaye aliweza kushindilia msumari wa mwisho na kuweza kuhakikishia Yanga ushindi wa kuweza kutinga hatua ya fainali. Na kubwa zaidi, fainali watakutana na timu ya Simba Sports Club ambayo pia nayo imetinga baada ya kuwavurusha Singida Fountain Gate katika mikwaju ya penalty baada ya Ali Salim kuibuka kuwa shujaa na kuweza kuiokoa timu ya Simba, ambapo sasa hivi wanakwenda kukutana na watani wao wa jadi katika fainali ambayo inataraji kuchezwa siku ya Jumapili hapo Mkwakwani Tanga. Basi hapa tunakwenda kukuangazia mazoezi ya Dar es Salaam Young Africa, lakini kubwa zaidi tunakwenda kumwangalia Abubakar Salum Sure Boy ambaye leo hii tumeona tumwangaze yeye katika programu ya kuweza kujiandaa na kuwakabili watani wa jadi hawa Simba ambao wanakutana siku ya Jumapili. Karibu kuweza kutazama video hii fupi ambayo inaonyesha programu inayomhusisha Abubakar Salum Sure Boy, lakini kubwa zaidi pamoja na wachezaji wa kutoka timu ya Azam pamoja na benchi la ufundi, lakini pia wachezaji wa Singida pamoja na benchi la ufundi. Leo hii ilikuwa ni siku ya kugonga cheers katika uwanja wa mazoezi, waliweza kukutana na kuweza kubadilishana maneno mawili matatu ya hapa na pale. Karibu kuweza kutazama, karibu.
Mwana Steam TV, kama utakuwa bado hauja subscribe chaneli hii, basi unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hapo, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari mbalimbali za kimichezo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka Steam TV, golikipa wa zamani aka Gori Nyanda. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.